Unajua hizi issue za Tatiana mimi zinaniumiza kichwa sana. Yaani laiti kama tungemaliza picha zake mapema, saizi mambo yangekuwa yanaenda vizuri tu. Alafu nani Zaujia, zile picha za mkewe na mwalimu Kingazi yule mwalimu wa Mjawa yule. Hivi alipatiwa kweli yule? Vipi? Mbona uko mbali sana? Halo? Vipi?
Segu, leo siko sawa. Tangu nimeamka mwili unaniuma na uchovu, yani najisikia vibaya, tumbo linaniuma pia. Kwa hiyo nimekuja kuomba ruhusa tu.
Sasa kama ndo hivyo, si ungempigia tu simu ungekuelewa tu.
Na hivyo mtata yule nisingeweza kwa kweli, asingenielewa, na ndio maana nimekuja mpaka ofisini.
Sasa hizi
Salamu.
Kaka. Haya vipi tena mpaka kazini?
Nimeona bora nije kuitia huko sababu pale nyumbani kwa kweli nafasi sina. Naweza nikasema nafasi sina ama nafasi wewe una. Sababu ukirudi wewe usiku pilika pilika, na mimi sitaki kila mtu pale ya kwangu ayajue. Sawa? Sasa nimekuita hapa nyie na mazumuni, kiukweli mimi maisha yangu mwenyewe siyawezi kiukweli. Wewe mwenyewe unajua. Wewe mwenyewe nyumbani mwenyewe katika harakati zangu kule. Mpaka sasa hivi unavyoona mimi simu nyingi tu napigiwa, lakini lazima tunakausha tu kimya. Lakini naona hali sielewi, naona hii sasa hii ndio imekuwa kama endelevu. Sasa kila siku sisi tuitwa watoto wa kudaka. Unajua kuna majina mengine unajua tunaitwa mtaani, tunashindwa kuelewa tunaitwa watoto wa kudaka. Maana yake kudaka yani tunakusubiria wewe urudi na sisi tufanye maisha, si umenielewa? Sasa inafika wakati tunaona umri tena unaenda huu. Na sisi hatuwezi kukusubiria wewe tu kila siku, yani kila siku tunasubiria tu wewe tu. Kwa nakuomba mimi kama mimi dada yangu, si umenielewa? Nakuomba tena, nakuomba nikikwambia nakuomba, nakuomba niruhusu na mimi, si umenielewa, nipate kufanya kazi ili mambo mengine na mimi ya kwangu yaende.
Sawa kaka, nimekuelewa. Ila umezunguka zunguka, kumbe point yako ndio ilikuwa hiyo. Tuachane haya yote. Haya nyumbani ba mkubwa kabaki na nani?
Ni mmoja na ndugu yangu, hana shida. Na yeye ndio zamu yake.
Jamani, kumbe mko serious na hii zamu?
Tuko serious kabisa kwa sababu kila mtu anajua kwamba leo yeye, kesho mimi. Na hata sasa hivi sasa hapa tukiongea tukishakubaliana vizuri kabisa. Yaani naweza nikasema kwamba tufanye kitu ambacho kilichokuwepo kwamba tukusaidie majukumu, si unanielewa? Kwa sababu leo majukumu kila mtu anayehitaji kuwa na majukumu yaliokuwa vizuri. Tufanye pale na yeye kama vitu mtafutie hata mfanyakazi yule tutamwacha pale na anamhudumia yule, hana shida.
Kaka bwana. Haya. Kwa hiyo mimi nimekuelewa. Lakini sasa pale mtu mmoja kweli ataweza kumwangalia baba yule?
Anamwangalia tu yule aweze, yule ashindwi yule. Tena ashindwi kabisa.
Jamani, kutokana na hali ya baba mkubwa. Mimi namjua yule kaka. Peke yake siku nyingine nitamuacha pale, nitamkuta kashajisaidia. Yaani yuko ovyo ovyo.
Ikibidi kama yeye tukiona akishindwa tunatafutia mfanyakazi. Sasa na maana sisi tutakuwa hivi tunakusubiria wewe. Basi kama vipi tuangalie basi mwisho wa mwezi basi unatuangalia angalia hata vichenji chenji basi. Sasa mwisho wa mwezi tena unapita free. Mwisho wa siku ndio mpaka tukufuate. Tunafanyaje? Si mengine kusema kwamba tunafanyaje bwana, wengine hatuwezi. Sawa? Kwa hiyo jitahidi tu kufikiria tu, na mimi nimekuomba. Sawa? Ikiwa kama na mimi simu zangu zinavyoita. Kuna watu kule na mimi kuna sehemu nilikuwa nahangaika hangaika. Sasa kwenye kuhangaika hangaika sasa wameshashusha watoto, nafanyaje? Nikupigie wewe kelele kwamba kule nataka nepi?
Sawa. Mimi nimekuelewa. Sasa wewe nenda nyumbani. Nikirudi tutaongea. Ngoja mimi niendelee na kazi zangu hapo. Sinajua tena na majukumu ya watu hapo kazini. Na sasa nishachelewa.
Ah, sawa.
Umerudi? Nani yule?
Ni kaka yangu.
Ah, basi mimi nilijua ulikuwa umeondoka moja kwa moja.
Hapana, bado sijapata ruhusa.
Ah, mbona mimi nishakupa ruhusa? Wewe nenda, mimi akija sister nitamwambia.
Basi sawa.
Poa.
Wengine wanajiona Mungu watu pengine, ai kuna watu wengine haufai kuongoza wengine. Dada, pesa zako zisikufanya utese ndugu zako. Bosi, pesa zako zisikufanya utoe utu wako. Baya wrong decision, wrong decision, uamuzi mbaya, wrong decision, wrong decision, uamuzi mbaya, wrong decision, uamuzi mbaya, wrong decision, wrong decision, wrong decision, uamuzi mbaya, wrong decision, uamuzi mbaya, wrong decision, uamuzi mbaya, wrong decision, uamuzi mbaya usio na haya, uamuzi mbaya husababisha vita mtaani, uamuzi mbaya husababisha chuki ofisini, uamuzi mbaya usio na haya, wrong decision, wrong decision, uamuzi mbaya, wrong decision, uamuzi mbaya, wrong decision, uamuzi mbaya.
Watoto wa siku hizi bwana, eti tunakula bata, si tunakula bata. Watulize sisi tumezaliwa miaka hiyo 92, 92 huko 90 ngapi huko, tumekula paka ngamia anatembea huko, anatembea ngamia tumekula.
Pesa zako zisikufanye utoe utu wako, baya
Ba mkubwa.
Eh, Safi.
Umeshindaje? Shikamoo.
Marahaba. Vipi bwana hiyo?
Amna, ndo nimerudi.
Ah.
Mm. Haya, mbona peke yako? Wako wapi hao?
Au bwana hata siwaelewi. Wameniacha msema one anaenda kula bata, sio anaenda kula bata. Ndio mimi namshangaa.
Makubwa. Ndio amekuacha peke yako.
Eh.
Haya. Mimi nimerudi, ngoja nikapumzike baba.
Ah.
Na watu wengine wanajiona Mungu watu pengine, ai kuna watu wengine haufai kuongoza wengine. Dada, pesa zako zisikufanye.
Eh, halo. Sasa sikiza nikwambie Allen. Eh. Sawa. Wewe usijali, wewe ukishafika hapo Bonjo, ehe, muulize bwana mdogo mmoja anaitwa Kubomola. Masuala ya kuku yote anamaliza wewe. Ukimkosa Kubomola, muulize ndugu yake anaitwa Benson Bainomugisa. Hao wote wanamaliza hilo jambo. Basi sawa, haina shida. Mimi nipo nyumbani hapa, ila muda si mrefu naingia zangu maskani hapa. Kuna issue naenda kuiseti. Haya, sawa. Okay.
Unataka kutoka Sego eh? Yaani unaona ni bora ukaenda kuzurura huko mtaani kuliko kufanya kazi za ofisini hata ukiwa hapo nyumbani. Kwa hiyo unataka urelax. Yaani urelax na kati tuna kazi nyingi sana za watu za ofisini. Eh? Yaani hapo ulipo kompyuta iko ndani. Inatembelewa na mende tu. Unaonaje kama ungechukua kompyuta yako ukakaa nayo hapo ukaendelea kuedit kazi za ofisini? Unaona la mimi ninavyodaiwa, si ndio?
Yaani mimi nadaiwa kila siku, ofisi nadaiwa. Unaona bora uende huko, si ndio?
Dada, hatuwezi kufanya kazi all the time. Kuna muda lazima tupumzike, akili inachoka. Yaani ni bora ukachoka mwili sio akili. Nimechoka sister, nahitaji kupumzika. Alafu wewe sister unapenda kubwata siku zote, kwa nini? Hiyo laptop ya kwangu peke yangu, si hata wewe unaweza kukaa hapo unaendelea kuedit kazi za watu. Kwa hiyo mimi nisipumzike sasa, nifanye kazi kama kuli. Ndio hivyo. Ah, acha mambo yako bwana dada.
Aha, tumeanza kutumana, si ndio? Mimi nakutuma ufanye kazi na wewe unanituma, si ndio? Ina maana hapa hajulikani mkubwa ni nani, mdogo ni nani. Alafu nimegundua kitu. Umeanza uvivu kama Zaujia. Na Zaujia ndio hivyo hivyo, nitafanya, mwisho wake kazi zinaonekana kibao ofisini. Alafu tunabaki tunadaiwa madeni. Madeni ndio yalioongoza katika ofisi ile. Alafu natoka kwenda kurelax. Ha? Kachukua kompyuta uendelee kufanya kazi, uendelee kuedit.
Dada, hatuwezi kufanya kazi all the time. Kuna muda lazima tupumzike, akili inachoka. Yaani ni bora ukachoka mwili sio akili. Nimechoka sister, nahitaji kupumzika. Alafu wewe sister unapenda kubwata siku zote, kwa nini? Hiyo laptop ya kwangu peke yangu, si hata wewe unaweza kukaa hapo unaendelea kuedit kazi za watu. Kwa hiyo mimi nisipumzike sasa, nifanye kazi kama kuli. Ndio hivyo.
Yaani unataka kuwa mvivu kama mwanamke. Eh?
Sister, wewe matusi sasa. Fresh, wewe baki, mimi natoka bwana.
Na watu wengine wanajiona Mungu, watu pengine ai, kuna watu wengine haufai kuongoza wengine. Dada, pesa zako zisikufanya utese ndugu zako. Bosi, pesa zako zisikufanya utoe utu wako. Baya wrong decision, wrong decision, uamuzi mbaya. Wrong decision, wrong decision, uamuzi mbaya. Wrong decision, uamuzi mbaya. Wrong decision. Kuna watu wengine haufai kuongoza wengine. Dada, pesa zako zisikufanya utese ndugu zako. Bosi, pesa zako zisikufanya utoe utu wako. Baya wrong decision, wrong decision, uamuzi mbaya. Wrong decision, wrong decision, uamuzi mbaya. Wrong decision, uamuzi mbaya. Wrong decision, uamuzi mbaya. Wrong decision, uamuzi mbaya usio na haya, uamuzi mbaya husababisha vita mtaani, uamuzi mbaya husababisha chuki ofisini, uamuzi mbaya usio na haya. Wrong decision, wrong decision, uamuzi mbaya. Wrong decision, uamuzi mbaya. Wrong decision, uamuzi mbaya. Wrong decision. Kuna watu wengine wanajiona Mungu, watu pengine ai, kuna watu wengine haufai kuongoza wengine.